Crazy Rocket now available on PMBet.
Mbili kufunga dirisha la usajili la CAF Champions League. Je, taratibu za Yanga kwenye usajili huo wa kimataifa zimeshakaa sawa? Nikwambie hatimu na heka, taratibu zote kwa asilimia 90 zimeshawekwa sawa. Bado kuna wachezaji wengine tunamalizana nao, tuje tuwatambulishe, tumalize taratibu zao. Hivyo ndani ya hii siku mbili kila kitu kitakuwa kiko sawa na wachezaji wote ambao tunataka washiriki CAF Champions League msimu huu unaoanza watakuwa tayari kwenye usajili wake. Swali lingine kuhusu timu? Swali la timu hakuna, eh? Sasa ndugu zangu, nitakuwa nimejikosea sana nafsi yangu. Nitakuwa nimejikosea sana. Maanake pia nimezuiliwa sana. Kama nitaondoka hapa na mimi sijatia neno. Hii timu mnayoiona inaitwa Young Africans Sports Club. Msemaji wake ni mimi, Ali Shaban Kamwe. Toka jana mmenipigia simu nyingi, mmeniuliza maswali mengi, wanachama wameleta message nyingi wakiuliza hoja nyingi kuhusu hii sintofahamu ambayo iliibua kwa mitandao ya kijamii siku ya jana. Na asubuhi ya leo pia nikaamka nikawa nafuatilia pia vyombo vya habari, vipindi vya michezo, kutaka kusikia hayo ambayo yanazungumzwa, hoja zake ni nini nyuma yake. Yaani hoja zake ni nini nyuma yake. Hapa Simon Patrick amezungumza mambo ya kisheria na taratibu na jambo itakavyoenda kuwa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Hoja zote ambazo nimezisikiliza leo kwenye vyombo vya habari ambazo wachambuzi, waandishi wa habari mlikuwa mkifanya mahojiano na hao wanaojiita wanachama wa klabu ya Young Africans, ni hoja zisizokuwa na mashiko hata kwa asilimia 0. Ni hoja za hovyo. Ni hoja za hovyo. Hoja ya kwanza ambayo mtu ameibua asubuhi ya leo anasema hii katiba ya Yanga, wanachama ambao wanakwenda kwenye mkutano mkuu kufanya maamuzi ni watano. Wanachama 95, kwa sababu tawi la Yanga ili litambulike kikatiba, lipate ile hati ya ithibati, lazima liwe na wanachama 100. Katiba inasema wanachama watano ndio watakuja mkutano mkuu, 95 watabaki nyumbani. Hawa watano watawakilisha tawi lao. Mtu mmoja akaibua hoja ya hovyo asubuhi leo, huyo Juma Mangoma huyo, sijui Mangoma Madrums huyo, akasema kwamba katiba imegawa watu, hawa 95 sio wanachama. Asubuhi hiyo leo kasikiliza, nikasema hata waandishi mmeshindwa pia kumuuliza maswali ya msingi ambayo wanachama wa Yanga walikuwa wamekaa wanasubiri muyaulize, hamkuyauliza. Ndugu zanguni, kuchagua au kuchaguliwa, kuchagua au kuchaguliwa kwenye klabu yetu ya Young Africa sasa hivi imeanzia kwenye level ya matawi huko huko. Hiyo haki ya mwanachama kuchagua au kuchaguliwa imeanzia kwenye level ya matawi. Yaani vile ambavyo Yanga tumesema tumetengeneza katiba ambayo tunachagua mwenyekiti, anakuwepo katibu, mweka hazina na wajumbe wawili wa mkutano mkuu ambao wanakuja kuliwakilisha tawi. Pale kuna haki ya kikatiba ya kuchaguliwa. Wewe kama ni mwanachama wa Young Africans, pale una haki yako namba moja ya kuchagua au kuchaguliwa uweze kuwa kiongozi wa tawi. Lakini namba mbili, ndugu zanguni, hivi sasa hivi hapa tuulizane. Hii klabu inaitwa Young Africans sasa hivi tunapozungumza ina wanachama 80,000. Maana unajua mabadiliko ya katiba yanavyokwenda haya yanakwenda pia kuangalia mahitaji tuliyokuwa nayo na nini tunakifocus huko mbele. Hawa wanaozungumza ni kina nani? Kama mtu anazungumza mpelekeni nje. Huu ni muda aende nje, huu sio muda wa kupiga minong'ono. Tunazungumza jambo serious hapa.
Haki nimewambia kuchagua au kuchaguliwa imeanzia kwenye levo ya tawi. Wazee wangu hapo hapo. Zamani ilikuwa tu mtu tu anaweza akaibuka huko akaenda akaungaunga akachukua hela akachukua wanachama akaja nao mkutano mkuu akafanya maamuzi ambayo hayana kichwa hayana miguu. Lakini sasa hivi wewe upimwe uwezo wako unaanzia pale kwanza kwenye haki yako kwenye tawi. Washawishi vipi wanachama uliokuwa nao wakuchague uwe mwenyekiti, uwe katibu, uwe mweka hazina au uwe mjumbe wa kamati ya utendaji ya tawi, ili uje mjumbe wa mkutano mkuu, uje kwenye mkutano mkuu. Hakuna mahala katiba imechukua haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Alafu lingine la pili, ndugu zanguni, haya akatokea mwanachama, katiba yetu ilivyokuwa rafiki sasa, unaweza kuwa mwanachama wa Yanga na sio kiongozi kwenye tawi, yaani si mwanachama wa Yanga na sio kiongozi kwenye tawi, na bado ukawa na haki ya kuja kugombea aidha urais wa klabu, umakamu wa urais au wajumbe wa kamati ya utendaji. Sio kama mnanielewa? Yaani bado katiba yetu inakupa nafasi ukawa sio kiongozi wa tawi, si ndio bwana? Lakini bado mkutano ukija uchaguzi kwenye level yako wanachama ule ule kwenye wale 95 waliobakia wale wale, ukaja ukagombea kwa mujibu wa katiba inavyoelekeza vigezo, ukawa navyo ukagombea. Katiba imekubana wapi? Katiba imebagua wapi? Kama kuna mahala katiba ya Yanga imebagua ni kutenganisha watu wa maana na watu wa hovyo. Kama kuna mahala katiba yetu ya Young Africans imebagua basi ni hao watu wa maana na watu wa hovyo. Hatuwezi kwenda na watu wa hovyo tukawa tunawaza mambo makubwa kuyaelekea kama club. Hatuwezi kukaa kwenye taasisi hii zaidi ya watu milioni 45 eti waumizwe na watu watatu wanne. Yaani watu jana wote wanataharuki kwa sababu ya watu watatu wanne. Kikundi cha hovyo kina watu wawili wa hovyo nyuma yao, basi wanasukumana sukumana wanafanya vitu vya hovyo. Hatuwezi kupeleka simanzi, hatuwezi kupeleka vilio kwa watu milioni 45 kwa hoja za kipuuzi namna hii za watu wa hovyo ambao wamezitengeneza. Katiba imekubana wapi? Wazee wangu asubuhi nimesikia mmemkaribisha aje hapa. Aje tuzungumze, atupe hoja zake, tuzungumzie mbali. Yanga tuzungumzie mbali sisi. Tupo hapa makao makuu, njoo tuzungumze hapa hoja zako. Hoja zipi kwanza ulizokuwa nazo? Hamna hoja hata moja. Katiba imekubagua, imekubagua wapi? Katiba imeeleza vizuri. Haya basi, sasa hivi nimewambia tuna wanachama 80,000 kwenye database yetu. Haya tuulizane ndugu yangu, achana na hao wengine. Hao 80,000 wenyewe leo hii tukaamua twende kwenye mkutano mkuu. Tunachukua eneo gani la kufanyia mkutano mkuu? Tukubaliane. Hao elfu, maana sasa tumepunguza watano wawakilishe tawi. Mpaka sasa hivi wenyewe wapo 80,000. Tunaitisha sasa hivi mkutano mkuu hapa. Tunawaweka wapi watu 80,000? Ukilifikiria hilo maana yake unagundua pia katiba ya Yanga itakuja kufanya maboresho baadaye. Tunazidi kupiga hatua. Mabadiliko haya lazima tuyakubali. Na mabadiliko haya Mwenyezi Mungu alivyojalia neema yamekuja na kheri zinaonekana. Tumefanya mabadiliko ya katiba yetu na kheri zimeanza kuonekana. Haibuka tu mtu wa hovyo tu kwa sababu tu mirija imekata kidogo, riziki hazipatikani basi wewe a. Yanga hiyo haipo na hauna nafasi. Hii ilikuwa hoja yake ya kwanza ya hovyo aliyoisema asubuhi ya leo. Hoja yake ya pili akasema, nilisikia kituo cha habari anasema katiba ilivyobadilishwa eti ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kuijadili. Sio kasema asubuhi hivyo bwana wewe nani huyo nani sijui nani Mangoma sijui, kwamba katiba ya Yanga mabadiliko yake ilivyotengenezwa, ilivyorekebishwa, ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kujadiliwa. Nataka niwapitishe ndugu zangu waandishi wa habari mchakato kwa mchakato, muelewe katiba ilipita mpaka ikabadilishwa. Na uzuri mzee wangu Msumi yupo hapa. Namba moja, klabu yetu wakati tunafikiria kufanya muundo wa uendeshaji wa klabu yetu, Tulitengeneza kamati ya mabadiliko ya uendeshaji ambayo ilikuwa chini ya mwanasheria Alex Mgongolwa. Hiyo ilikuwa namba moja. Tuliunda kamati mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji. Kamati ile ikahitaji pia kupata maarifa, yani ipate pia kusoma kwa ukubwa wake kitu wanachokiendea. Hapa tukawaengage La Liga. Baada ya kuunda kamati tukawaita na La Liga ili kamati yetu ya mabadiliko ipate pia uzoefu wa mifumo tunaokwenda. Hatua ya tatu ikatengenezwa rasimu ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Hatua ya tatu ikasema nini? Rasimu ya mfumo mabadiliko wa uendeshaji. Baada ya rasimu hiyo kutengenezwa, tukagundua mabadiliko haya mapya ya mfumo wa uendeshaji yanakinzana na katiba ambayo tuko nayo. Baada ya kamati hii ya Alex Mgongolwa mabadiliko kwenda La Liga, wakatengeneza rasimu, tukagundua mabadiliko ya mfumo wetu mapya yanakinzana na katiba tuliyokuwa nayo. Yanakinzana kwenye maeneo gani? Kwa mfano, katiba ya zamani inasema Yanga ina mwenyekiti. Rasimu yetu mpya ya mabadiliko inasema Yanga ina rais. Katiba ya zamani inasema mwanachama analipa 1000 kwa mwezi ambayo ni 12,000. Katiba rasimu mpya inasema ni shilingi 24,000 ambayo ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Sio kama mnanielewa vizuri. Hivi ni vitu ambavyo kwenye mapendekezo ya rasimu yaliyokuja tuligundua vinakinzana na katiba tuliyokuwa nayo. Nini kilifuatia baada ya hapo? Kilichofuatia tukaunda sasa kamati nyingine ya mabadiliko ya katiba iliyokuwa chini ya wakili Raymond Wawa. Tuliunda kamati nyingine mabadiliko ya katiba ili kamati hii ifanye kazi na kamati ya mabadiliko tupate katiba rafiki ambayo ita accommodate mabadiliko ya katiba yetu. Baada ya kuunda hiyo sasa tukapata rasimu ya katiba mpya ya Young Africans ambayo inakwenda sambamba na rasimu ya mfumo mabadiliko ya uendeshaji. Baada ya hapo, ndugu zanguni, hapa makao makuu ya club, hapa viongozi wapo hapa, palikuwa panaendeshwa semina mbalimbali za watu kuelewa rasimu mpya ya mabadiliko ya katiba na ya mfumo wa uendeshaji hapa makao makuu, na nakala zikawa zinatolewa, nakala zikawa tu kwenda kwenye matawi watu wapate kuelewa kwamba Yanga ina transform vipi kwenda kwenye mfumo mpya. Kama haitoshi, tukaitisha mkutano mkuu tarehe 26, tarehe 27 mwezi wa 6 2021. Nakumbuka pale Yemen pale, ambao mgeni mwaliko alikuwa rais mstaafu Jakaya Kikwete. Pale Yemen tuliitisha mkutano pale kwenda kujadili na wanachama wa Young Africans ambao washapewa elimu, kwenda kujadili na kupitisha hiyo rasimu ya mfumo wa uendeshaji na rasimu ya katiba ya klabu yetu. Haya mambo sijui mmesahau au sijui wakati mnamhoji huyo bwana hamkumuuliza kwa makusudi au bahati mbaya, lakini yote yalipita kwenye mfumo wake na klabu iliyafanya kwa uwazi. Wanachama 1770 waliofika siku ile wote walipiga kura kupitisha mfumo wa katiba, katiba yetu mpya na mfumo mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Kura zilipigwa pale Yemen na nyinyi wote mlikuwa mashuhuda pale. Baada ya hapo tukapeleka sasa tarehe 14 Disemba katiba yetu ikaenda kusajiliwa. Baada ya usajili ikapelekwa TFF. Sababu TFF ndio tunadili nayo kama baba yetu. TFF walivyoipokea wakatupa miezi 6 kama Young Africans tuwe tumeshasakidhi matakwa ya katiba mpya ambayo tumeitengeneza tumeipitisha. Na kama mnakumbuka mwenyekiti aliyepita wa klabu ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla hakumaliza muda wake wa uongozi ili kukidhi matakwa ya katiba mpya, twende kwenye uchaguzi. Hasa mtu anaposimama kwenye vyombo vya habari anawaambia kwamba mimi sikushirikishwa, utaka tukuongee mlango nyumbani kwako au tukufaa tukulambe tukuombe. Hapa makao makuu semina zimeendelea, kwenye matawi nakala unataka ushirikishwe vipi? Yaani tukushirikisheje wewe sasa bwana Mangoma uone kwamba sasa nafsi yako safi, yaani umefurahi? Haya ni mambo ya hovyo na haya nafasi kwenye klabu inaitwa Yanga.
Direction yetu inapoelekea sasa hivi ni kutafuta mafanikio makubwa ya kuitikisa na kuitawala soka la Afrika. Hatuna muda wa kujadili vitu vidogo vidogo visivyokuwa na kichwa wala miguu. Tunakwenda mbele. Na nitumie fursa hii kuambia wanayanga, dalili za kuwa na msimu wa mafanikio zimeanza kuonekana. Dalili za Yanga kuwa na msimu wa mafanikio makubwa zimeanza kuonekana. Kwa sababu safari hii tumeanza kupokea changamoto hapa mwanzoni. Kwa dalili za sisi kuelekea mafanikio makubwa ya kutikisa Afrika msimu huu yameanza kuonekana. Kubwa la wanayanga ni kushikana, kuungana na kusimama pamoja kwenye kile ambacho tulikiamini sisi kama wanayanga, kufanya mabadiliko ya katiba yetu, kuchagua viongozi wetu, tuende tufikirie mpira. Tufikirie timu yetu inashindaje, timu yetu inakwendaje mbele barani Afrika. Basi hakuna nafasi ya kuanza kujadili small issues ndogo ndogo za ovyo ovyo zitoe mchezoni. Kwa hiyo niwaombe wanayanga tushirikiane pamoja, twende mbele kama taasisi kubwa, taasisi yenye nguvu, tuweze kufikia malengo ambayo tuko nayo.